Ni mikono mitupu, tena kurudi kwako ni usiku.
Kwa majina naitwa Haji Ramadhani Abdalla Makuke, ni mwanamuziki wa The African Stars Band Twanga Pepeta, lakini pia ni mshiriki na mshindi wa BSS, mshindi wa mwaka 2011. Katika mashindano hayo ya 2011 tulikuwa tunashindana kwa kupata zawadi ya shilingi milioni 40, ambavyo ndio zawadi ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa mashindano hayo. Na zawadi hiyo kiukweli niliipata yote, pesa yangu yote shilingi milioni 40. BSS ina mchango mkubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu bila BSS nisingejulikana mimi leo Haji hapa naongea, nisingelikuwepo hiyo kitu. Na wala bila BSS pasingejulikana kipaji changu mimi kujulikana kwamba hapa na kipaji cha kufanya kazi mpaka bendi kanihitaji. Kwa sababu mimi kwenda Twanga Pepeta sijaenda kuomba kazi, nimepigiwa simu, bana wewe ndio Haji, ndio tunakuhitaji, njoo ofisini tuongee, ufanye interview. Nikafanya interview tena mara mbili. Kwa hiyo hiyo ni opportunity nzuri nilipata kupitia BSS.
Mama muzazi Mwanza, zawadi ni yako, zawadi nono mama watoto.
Nilikuwa na malengo ya kuja Dar es Salaam pindi kile bado niko fundi, nikasema nitakuja tu kupiga hata kumwaga zege niwe nikae Dar es Salaam huko ili niweze kutanua wigo wangu wa maisha yangu. Huenda kipaji changu kitajulikana hata huko. Lakini bahati nzuri BSS imenipush, imenifikisha hapa mpaka nakwenda na maisha yangu yote, nakwenda sasa hivi naishi kutegemea muziki, muziki ambao nimepitia kutoka Bongo Sasa.
Unataka nini sasa wakati wendo ulosusa, wenye hamu wanakula, wepovu linakutoka. Nimechoka.
Mimi ushauri wangu tu kwa yoyote yule mwenye kipaji, yoyote ambaye anahitaji kushiriki Bongo Star Search, wala asihofu. Tena usifocus kuangalia pesa, achana na pesa. Usiangalie pesa, angalia unakwenda kufanya nini na jamii ione unafanya nini. Ndio jambo la msingi. Pesa ni vitu vingine. Mimi nilikuwa nakwenda kwa ajili ya kufanya mashindano, si kwa sababu ya pesa tu. Nilihitaji jamii ijue kipaji changu na niweze kuishi maisha yangu kutegemea kipaji changu. Nimejulikana, lakini baadaye nimekuja nimepata pesa. Kwa hiyo nimepata milioni 40 ikanisaidia kuweza kunipush na kunisukuma na kuendesha maisha yangu vizuri zaidi. So nawashauri sana, msikate tamaa. Nenda kaonyeshe kipaji chako. Madam Rita hajanidhulumu hata shilingi 10 na simdai. Labda yeye ndo ananidai, sio mimi nimdai, yeye ndo ananidai. Na kusema ananidai, nipeperushe bendera ya BSS mpaka itakapofikia mwisho. Kwa hiyo nawashauri sana jamani, endeleeni kuonyesha vipaji vyenu kupitia Bongo Star Search, mshiriki sana, wala msiogope. BSS ni kitu ambacho ni real kabisa.
Sogea nikutume, sogea nikutume ya ho.
Wadau wazidi kunisupport, pia wazidi kuisupport bendi yangu ya Twanga Pepeta. Ni bendi ambayo ndio niko naifanyia kazi, naitumikia na ndio naweza kuendesha maisha yangu kupitia kazi yangu ya muziki. Na hii yote ni matunda ya Bongo Star Search. Na pia wasupport kazi zangu ambazo nafanya kama solo artist. Tushike mkono, tusapotiane jamani, tu share, tuangalie account yetu, tu follow Instagram Haji Makuke. Kwa hiyo tusapotiane kwa njia hiyo hata ya social medias. Tupeane support sana. Mimi ombi langu ni hilo. Na bendi ya Twanga Pepeta sasa tumetoa kazi mpya, kuna kazi tumetoa ambao utunzi wangu unaitwa Povu. Ipo YouTube, ukiandika tu Povu, Povu limekutoka wewe ambao unajishaua shaua sijui nini. Baada umemwacha mtu alafu baadaye unakuja kumuona amependeza na nini na mtu mwingine una povu na kutoka. Kwa hiyo nawashauri msupport kwa kazi ambayo nimetoa ndani ya bendi ya Twanga Pepeta, na pia kuna kazi zingine zipo, kuna Rekebisha ambao utunzi wa Msafiri Diouf, kuna Twanga Mbele ya Kalala Junior, kuna utunzi zingine zinakuja cha Zibaba. Kwa hiyo ziko nyingi, kuna tungo za Sele Kupaza, kuna tungo ya Dogo Piano, kuna tungo ya Luiza Mbutu. Kwa hiyo zipo, tunakuja na tungo nyingi. Kwa hizo ambazo tumeshaziachia jamani, tunaomba ni support sana. Mkisupport bendi yangu kuendelea mbele, ndipo maisha yangu pia yanaweza kusonga na kuendelea mbele.
Fire, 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 baby.
Na pia jamani, tujikinge sana, corona ni hatari. Corona ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Sasa hivi leo hatufanyi maonyesho, hatufanyi shows, tuko nyumbani, ni kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. Tuzingatie sana vipengele muhimu ambavyo vinahitajika kutumika kwa ajili ya Kuweza kujiokoa na maisha yetu na ugonjwa huu wa corona utuepukike. Lakini pia usisahau kumcha Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yako. Mpende Mungu. Na wapendeni sana.